Parties, mswada wa vyama vya siasa, kusema la haki, imeanza kucriminalize, ni kuweka kwa sheria wanaharakati kujaribu kushinikiza serikali kusikiliza sauti za wananchi. Wameiweka hiyo kwa sheria iwe kosa la jinai. Kwa hivyo tumefika stage sasa wa Tanzania tunabanwa kiasi kwamba hata kufanya siasa inaanza kuwa kosa la jinai, na wanataka kuweka hiyo iwe kosa la jinai. Sisi kama TLS hatukubaliani kabisa na mswada huu. Hatukubaliani kwa sababu kwa Kiingereza ina criminalize politics na hauko sawa kwa mujibu wa katiba yetu. Sio only hiyo, inampa mtu mmoja nchi hii, huyo ndio registrar wa political parties, haki ya kuamua mpaka kazi, elimu gani chama cha siasa kinaweza kutoa kwa wananchi. Hii haiwezekani, haiwezekani. Na kama hajakubaliana na hiyo elimu ya aina gani, wale wanasiasa kwenye kile chama wanaweza kufungwa. Jamani, tunafunga mtu kwa sababu ya kutoa elimu. Elimu imekuwa sasa dhambi ya mtu kufungwa. Tunakwenda wapi kama nchi? Ina maana kwamba serikali inayoendeshwa na Chama cha Mapinduzi inaogopa mpaka elimu. Hatuwezi kukubali hiyo, kwa sababu elimu ndiyo inotupa sisi uwezo wa kuendelea. Elimu, haki ya kujumuika, haki ya kubadilisha mawazo, haki ya kushinikiza serikali ifanye vile wananchi wanavyotaka. Sasa ikifika stage kwamba sheria inasema kwamba vyama vya siasa haviwezi kuishinikiza serikali, nani ataishinikiza serikali? Hiyo hatuwezi kukubaliana nayo. Na kama wataipeleka bungeni, wataipitisha kwa sababu wao wako wengi, wanaipitisha kwa kutuburuza tu wananchi. Na kwa hiyo tumewaleta wananchi hapa ili kuwaelimisha kwa kisheria impact ya sheria hii, na tusikie mawazo yao, na tutayapeleka hayo mawazo bungeni. Lakini tukumbuke kitu moja, kama huu mswada utapita mwaka 2020, maamuzi ya nani anaweza kusimamia uchaguzi yatakuwa sio maamuzi ya vyama vya siasa, lakini yatakuwa maamuzi ya registrar wa political parties, kwa sababu kwa mujibu wa sheria hii yeye ndio anaweza kuamua sasa nani anaweza kusimamia kuwa rais kwenye vyama vya siasa. Na tujiulize swala, huyo registrar wa political parties anawekwa pale na nani? Anawekwa na rais. Kwa hivyo mwisho mwisho maamuzi ya nani anaweza kumpinga rais kwenye kusimamia uchaguzi utakuwa wake yeye. Asanteni.
Ni somo kwa watu wote, na vijana wenzangu mlioko hapa, kina mama, Dani ametupa somo kwamba katika maisha hutakiwi kukata tamaa. Simamia kile ambacho unakiamini, weka malengo ukiamini kwamba upo wakati wa Mungu.